Hujambo na karibu ndugu mpendwa mtazamaji wa Dstunna Media. Tunapenda kukutakia heri ya mwaka mpya na mafanikio katika mwaka 2025. Mwenyezi Mungu akaifanikishe mipango yako sawa sawa na kile ambacho ulikuwa unakitarajia kukifanya katika mwaka 2025. Lakini kama bado huja subscribe channel yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari maridhawa za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari tunayopenda kukujuza hivi punde katika mwezi Januari mwaka 2025 ni kuendelea tena kwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2024-25, lakini pia kuendelea kwa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu 2024-25 kwa upande wa Young African, ama unaweza kuwaita Yanga, wananchi wenyewe, wanajangwani, watoto wa mitaa pale ya Jangwani jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo. Young African atakuwa na kibarua kizito cha ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi A, akicheza michezo yake mitatu katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi lake A akimaliza, lakini pia atakuwa na michezo mitatu katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Na ratiba ipo kama ifuatavyo. Tarehe 4 ya mwezi Januari majira ya alasiri saa 10 katika dimba la Benjamin William Mkapa, Young African ama Yanga atakuwa na kibarua kizito dhidi ya kunguru weusi kutokea pale Lubumbashi TP Mazembe katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na ikumbukwe kwamba mpaka hivi sasa Yanga ana pointi moja tu akishika nafasi ya mwisho katika kundi A katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tarehe 12 ya mwezi Januari mwaka 2025 majira ya saa 4 usiku Yanga atakuwa ugenini huko ambapo ni makao ya Al Hilal Omdurman. Yanga atacheza na Al Hilal Omdurman, vijana wa Florent Ibenge, tarehe 12 ya mwezi Januari majira ya saa 4 usiku. Yanga atakuwa ugenini akicheza mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini tarehe 18 ya mwezi Januari majira ya saa 10 Yanga atakuwa tena nyumbani katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya MC Alger, timu kutokea kule nchini Algeria, akimenyana vikali na timu hiyo kutokea Algeria. Ndio mchezo wake wa mwisho katika kundi A katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi hizi tatu za ligi ya mabingwa barani Afrika ndizo ambazo zitakazoamua huenda Young African ama Yanga inatinga hatua ya robo fainali ama la katika msimu 2024-25. Lakini kwa upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, Yanga atakuwa nyumbani katika dimba la KMC tarehe 22 ya mwezi huu Januari majira ya alasiri, akimenyana vikali na timu inayofahamika kama Ken Gold Football Club, ndio watakuwa wageni katika mchezo huo. Lakini tarehe 25 ya mwezi huu Januari majira ya alasiri, Yanga atakuwa ugenini dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utapigwa saa 10 na dakika 15 alasiri. Lakini mechi ya mwisho katika upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa upande wa Yanga katika mwezi huu Januari itapigwa tarehe 28 ya mwezi huu Januari majira ya saa 10 na dakika 15 katika dimba la KMC, uwanja uliopo pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Mwenge, dhidi ya Kinondoni Municipal Council, ama unaweza kuita KMC Kino Boys, watakuwa ndio wenyeji wa mchezo huo, huku Young African akiwa ni mgeni katika mchezo huo. Na hizi ndizo mechi sita kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, michezo mitatu, lakini pia kwa upande wa kombe wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara michezo mitatu kwa upande wa Yanga. Unaiona performance ya Yanga katika mwezi wa Januari kwa namna gani? Vijana wa Sead Ramovic, mashine hii ya Kijerumani, watafanya maajabu gani katika mwezi huu Januari? Lakini pia tuambie utakuwa ukitazama michezo hii kutokea wapi, huku pia ukiitakia klabu yako ya Young African dua njema katika michezo yake hii sita ambayo anakwenda kucheza. Ikumbukwe katika mwezi huu Januari ndipo tunahitimisha hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia michezo mitatu ambayo Yanga atacheza. Je, ataendelea kushika nafasi ya pili ama ataongoza ligi kuu ya NBC Tanzania bara? Mpaka hivi sasa Yanga ana pointi 39 akishika nafasi ya pili katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako huku ukitakia dua njema klabu yako ya Young African. Daima mbele nyuma mwiko, wananchi, ukiwatakia dua njema klabu yako ya wananchi katika mwezi huu Januari. Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi, baki na sisi Dstunna Media. Bye bye.